Mazuri mazuri kwa Bwana Yesu. Karibu Mchungaji Mbuja uombe kwa ajili ya matoleo.
Tuombe. Baba yetu mfalme wa amani, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya kutolea wewe sadaka. Asante, ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye Bwana amekutolea. Naomba neema yako, baraka zako sawa sawa na ahadi zako, kambariki, kamkumbuke alipotoa, kakumbuke shida yake kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen.
Barikiwe. Barikiwe sana sana kuwepo jioni hii kwa kukomboa muda. Kabla sijamleta mhubiri, mhubiri wetu yuko njiani, alipita barabara ya wanasema ya Tabora Mbeya kutoka Mwanza. Kwa gari ilipata shida pale Makongorosi, lakini vijana na mzee wamekwenda kumpokea. Kwa hivyo yeye kwa uchovu wa masaa mengi kutoka Mwanza, nafahamu ni kitambo sana, mwili umechoka, tunamwacha apumzike, lakini Yesu hapumziki. Yesu hajawahi choka. Sisi tumebeba miili ndo tunachoka. Kwa hiyo yupo Yesu ndani ya jembe lake liloanza jana kulima, na leo kazi inaendelea. Haleluya.
Amen.
Lakini mwambie jirani yako usiishie kunawa tu. Naona wengine wameshanawa, wale wanakwenda. Na ukiona mtu anaondoka kabla ya Injili, unaweza kuwa na mashaka naye. Ila kama na tatizo, sababu zisizozuilika, hatui na mashaka kama binadamu. Haleluya. Kifupi, naomba watumishi wa Mungu dakika moja moja mtusalimie. Dakika moja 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 moja.
Amen.
Ili tumlete mhubiri wetu.
Haleluya, wana wa Mungu. Hongera kwa mkutano. Jina naitwa Ezekiel Mwambiki. Niko Mageuzi EAGT. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Jim Kananile. Natokea Momba, nilikuwa na safari zangu kwenda Usangu. Mungu awabariki.
Amen. Barikiwe sana. Alikuwa anaenda Usangu akasikia mkutano upo huko, akasema wacha na mimi niende nikale. Safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Timotheo Mbuja, niko pale Utengule.
Amen. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Fiki, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko tu hapo chini, ukishuka tuta la kwanza la pili utaona kanisa hapo.
Safi. Tunashukuru wachungaji kuja kututia moyo, kuhubiri pamoja na sisi. Sasa jiandae kukutana na Yesu.
Amen.
Uko tayari nimlete mhubiri?
Amen.
Aliye tayari punge mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Basi unaweza ukasimama mahali ulipo kama wewe sio kiwete, kama uko safi. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Amen.
Naomba tupungiane tena mkono namna hii. Kama uko hai, punga tena mkono namna hii. Nasema na watu walio hai. Uhai tunaoupata kwa sababu ya Yesu. Punga tena mkono namna hii. Nataka upunge mkono namna hii, shetani ajue wewe ni mtu mzima katika Kristo Yesu. Na hata kama unaumwa, punga mkono, magonjwa yanabaki hapa hapa kwenye viwanja hivi. Haleluya, watu wa Mungu. Ninawasalimia tena kupitia jina la Yesu. Sitakuchelewesha sana.
Mwambie mwenzako tunaendelea. Mungu awabariki waimbaji wote ambao mmeimba kwa viwango vya kuponya kabisa roho za watu. Lakini pia Mungu awabariki sana wenyeji wa mahali hapa pamoja na baba yetu Vumilia Mwasenga kutuandalia mkutano mzuri wa baraka ambao ninaamini utakuwa na majibu makubwa kwa watu wa Mbalizi. Bwana asifiwe. Leo nataka tuangalie katika kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza. Ndasoma kama ilivyoandikwa. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Naomba mmoja nisaidie kusoma hapo. Marko 5 sura ya kwanza.
Amen. Ninasoma katika jina la Yesu. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia.
Amina. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Neno zuri liletalo uzima kwa watu. Bwana asifiwe. Hili ni neno ambalo tunalisoma jioni ya leo ambalo linaleta matumaini makubwa sana kwa mtu ambaye amehudhuria katikati ya mkutano huu. Biblia inasema akafika katika nchi ya Wagerasi, na hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na nguvu zisizo za kawaida. Huyu mtu alikuwa anakaa makaburini kwa sababu pepo walikuwa wamemchagulia mahali pa kukaa. Pepo walikuwa tayari wameyakamata maisha yake. Hivyo Biblia inasema kwamba alikuwa amefungwa na minyororo kwa muda mrefu, lakini kwa nguvu alizokuwa nazo alikuwa na uwezo wa kukata ile minyororo. Nini kilichokuwa kinasababisha? Ni pepo waliokuwa wamekaa ndani yake. Kikawaida hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuwa na nguvu zaidi ya pepo, zaidi ya shetani. Lakini huyu alikuwa amefungwa, maana alikuwa anaweza kuwadhuru watu, ndio maana alikuwa anafungwa. Ndio maana alikuwa anafungwa pingu ili asiwadhuru watu. Lakini Biblia inasema kwa sababu alikuwa anakaa makaburini, kwa sababu yeye makao yake yalikuwa kule, siku moja Yesu akaanzisha msafara. Alijua kwamba kuna mtu mmoja anayeteseka, anayekaa makaburini, naye imempasa amuokoe huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema alipofika ng'ambo ya mto, yule mwenye pepo akamkimbilia, na alipomkimbilia, Biblia inasema kwamba yule pepo akapiga kelele, akamuuliza, tuna nini nawe bwana mkubwa? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu akasema, tunakusihi usituamuru twende shimoni, tunakuomba, umekuja kututesa kabla ya wakati. Lakini Yesu kwa mamlaka na nguvu Nazo akatamka neno kwa ajili ya yule mtu, kwa sababu pepo walikuwa hawana nguvu juu ya Yesu, kwa sababu majini hayana nguvu juu ya Yesu, kwa sababu mizimu haina nguvu juu ya Yesu. Na kwenye viwanja hivi natangaza, hakuna mizimu itashikilia maisha ya mtu ambaye ameokoka, ambaye amemfuata Yesu, na mizimu yote inakutana na moto, maana jina la Yesu ni moto, maana jina la Yesu mizimu inajua, wachawi wanajua, washirikina wanajua, waganga wanajua, waliopanga ufe wanajua, waliopanga kutengeneza ajali wanajua. Jina la Yesu limeshindikana. Jina la Yesu halitazuiliwa na yeyote. Jina la Yesu halina mpinzani. Sikiliza nikwambie, alifungwa na pingu, lakini Yesu kwa nguvu zake alikuwa na mamlaka ya kukiamuru kile kilichokaa ndani kimuondoke. Na huyo ndiye Yesu anayetenda miujiza. Hata leo ninazo habari njema. Wako watu wanatumikishwa na shetani, wengine wanatumikishwa na uzinzi, wengine wanatumikishwa na uasherati, wengine wanatumikishwa na uchawi, wengine wanatumikishwa na mateni. Hata sasa iko roho inakwambia kimbia kajinyonge, lakini yuko Yesu mtenda miujiza. Yeye ana uwezo, yeye ana nguvu, yeye ana mamlaka. Utawekwa huru kwenye viwanja hivi, maana ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni yeye yule aliyetikisa ngome hata wakati wa Israeli walipokuwa wanapitia nyakati ngumu, wakati wanatangaziwa vita, wakatuma wapelelezi katika mji ule. Walipotuma wapelelezi, yule mleta taarifa akaleta taarifa mbaya sana, akasema tumeingia kwenda kupeleleza ule mji, tumekutana na majitu. Joshua akaenda mbele za Bwana akamwambia Bwana, angalia taarifa hii ni ya namna gani. Lakini Bwana alikuwa na neno moja, akawaambia iweni hodari na moyo wa ushujaa. Sikiliza nikwambie, ukiokoka iko sauti inakwambia endelea mbele, hata kama watu wamekukatia tamaa. Wewe mama simama, usikate tamaa. Wewe baba simama, usikate tamaa. Wewe kijana simama, usikate tamaa. Chochote unachoshika kinakuponyoka, lakini yuko Yesu mtenda miujiza. Haleluya, watu wa Mungu. Wangapi wananielewa? Hebu simama, punga mkono wako namna hii kama unanielewa. Leo ndio mwisho wa kifungo chako. Haleluya. Wanadamu wote waliishia kumfunga minyororo, lakini Biblia inasema akakata ile minyororo. Kwa sababu nikwambie, sikiliza nikwambie, formula ya kwenye ulimwengu wa roho haifungwi kwa minyororo ya kawaida. Shetani huwezi ukamfunga na pingu za kawaida. Shetani anafungwa, shetani anafunga mtu kwa pingu zisizo za kawaida. Sikiliza nikwambie, ni heri ufungwe pingu za polisi, hizi zinakatika, lakini pingu za shetani mpaka zikutane na mkutano kama huu, mpaka zikutane na wahubiri kama hawa. Ndani yao wanazo mamlaka ya kuvunja vunja zile pingu. Kama unaamini pingu zinavunjika, nyosha mkono wako namna hii, nyosha mkono wako namna hii tena. Jioni ya leo ziko pingu zitavunjika. Na kutangazia wewe ambaye ndoa yako imefungwa, yuko Yesu anatembea kwenye viwanja hivi, yuko Yesu anatenda miujiza. Sikiliza nikwambie, huyu Biblia inasema kwamba huyu alikuwa amekaa makaburini, watu wamemkatia tamaa, watu wanasema huyu hafai tena, maana alikuwa akipita katikati ya watu alikuwa analeta madhara. Naye akaulizwa, wewe unaitwa nani? Akajibu, mimi ni Legioni. Maana tafsiri yake sisi ni jeshi. Sikiliza nikwambie, unapoona binti anatembea nusu uchi, manake ndani yake liko jeshi linalomtumikisha kwenye ile dhambi. Unapoona vijana wanatembea wameshusha nguo namna hii, manake lile jeshi linafanya Imeshikiliwa na watu mbalimbali. Inawezekana wako mahawala wameshikilia ndoa yako, wameweka hata madawa. Mwanaume amesahau nyumba. Yuko Yesu mtenda miujiza, yuko Yesu anayetenda maajabu, yuko Yesu, yuko Yesu anayesimama katikati ya watu walioonewa, anayesimama katikati ya watu walioshindwa kujitetea. Yeye ndiye anayewatetea watu. Yoshua akasema iweni hodari na moyo wa ushujaa. Akawaambia watangulizeni makuhani watakaozunguka ule mji wa Yeriko, watauzunguka. Itakuwa utakapozunguka mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara sita, itakapofika mara saba, hiyo mtawaambia makuhani wanyanyue pembe zao na kuweza kuzipuliza, na watu wote wasimame washangilie, ndipo kuta za Yeriko zitakapoanguka. Na mimi natangaza kuta kwenye ulimwengu wa roho mahali hapa zianguke. Wachawi watukome kwa jina la Yesu aliye hai. Majini yatukome kwa jina la Yesu aliye hai. Ninataka ninapoiona Mbarizi nione Mbarizi yenye sura ya Kristo. Ninapoona kina mama nione walio na sura ya Kristo. Ninapoona vijana nione walio na sura ya Kristo, si vinginevyo. Haleluya, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unabarikiwa ungesimama tena, ungenyosha mkono wako namna hii. Sikiliza nikwambie, huyu Yesu ni wa ajabu sana. Ukimwamini Yesu anaponya, ukimwamini Yesu anafungua. Ndio maana hata jana nilisema hatukustahili, lakini kwa sababu ya Yesu ndio tumekuwa hivi tulivyo. Ni kwa sababu ya Yesu ndio maana uko hapo ulipo. Ndani ya Yesu tuna raha, ndani ya Yesu tuna amani, ndani ya Yesu tuna furaha. Hata kama hujajenga, ukiwa na Yesu unayo matumaini. Hata kama una kagari kakutembelea, Yesu anatosha kwenye maisha yako. Nataka niwaambie mlioko hapa, asije akakutishia mtu kwa sababu ana gari, asije akakutishia mtu kwa sababu anapanda ndege. Sikiliza nikwambie, ukiokoka unatesa duniani, kisha uzima wa milele. Haleluya! Biblia inasema siku ile inakuja ambaye atakuja na mwaliko wa malaika zake. Biblia inasema parapanda italia mara moja, parapanda italia kuja kuwatafuta vijana waliookoka. Parapanda italia kuja kuwachukua wachungaji waliookoka, wachungaji waliokuwa wanasimamia kweli. Na mimi nasema wachungaji, endeleeni kusimamia kweli. Nataka niwaambie, maana wako watu wanadhihaki, wakiona umekaza kwenye sheria za Kristo wanahama kanisa. Nataka nikwambie, Yesu ni yeye yule. Ukienda Luserani unamkuta, ukienda Bethania unamkuta, ukienda huku unamkuta. Sikiliza, huwezi kumkimbia Yesu popote pale yuko, na mbinguni wa Kristo wote tutakwenda kuketi pamoja, maana mbinguni hakuna dhehebu, maana mbinguni hakuna dini. Ndio maana Yesu anapokuja duniani hakuja kuanzisha dhehebu wala kuja kuanzisha dini. Yesu alikuja na upendo wake, Yesu alikuja na huruma yake. Yesu aliingia kila kanisa, aliweza kuwaponya wenye shida, aliweza kuwaokoa. Hakuuliza wewe ni dhehebu gani wala wewe ni dini gani. Yeye alisema nimekuja kutafuta kilichopotea. Maana yake ni nini? Wanyakyusa wakipotea wanarudishwa na huyu Yesu, Wakinga wakipotea wanarudishwa na huyu Yesu, Wamalila wakipotea wanarudishwa na huyu Yesu. Sikiliza nikwambie, kama unataka kurejea zizini mwa Bwana, si ungesimama tena, mpe tena makofi na vigelegele huyu Yesu. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Watu wamefungwa, kila unachofanya kifanikiwe. Hii ni kwa sababu ziko pingu kwenye ulimwengu wa roho.
Kuna mtu anaonekana yuko huru, mikono yako iko huru, lakini kwenye ulimwengu wa roho mikono yako hairuhusiwi kushika pesa. Ni kwamba kuna pingu zimefunga. Kuna mtu amefungwa minyororo, haruhusiwi kukaa kwenye ndoa yake kwa amani, kwa sababu shetani ana magereza yake, shetani ana pingu zake. Kazi yake ni kufunga, anafunga milango ya amani, anafunga ndoa yako. Ndio maana kuna mtu unaweza ukakuta huko kwenye ndoa unanyenyekea ndoa yako, bado unaambulia makofi. Ni kwa sababu hiyo ndoa imefungwa. Lakini kwenye mkutano huu yako majibu, maana Biblia inasema yako matumaini ya mti uliokatwa, kwa harufu ya maji ukachipua tena. Haleluya! Wangapi wanamwamini Yesu jioni ya leo? Ukifungwa huwezi kujifungua mwenyewe. Ukifungwa kila kitu unakiona ni sawa. Ndio maana ukifungwa unaweza kufaa, watu wanakushangaa, lakini wewe unaona ni kawaida, kwa sababu shetani akikufunga anakupa na ujasiri. Shetani akikufunga katika uasherati anakupa na maarifa ya kujificha. Ndio maana mimi nashangaa sana. Mwambie mwenzako tunashangaa sana. Fikiria mtu anaenda kufa, anaenda kujinyonga, lakini anaenda kujinyonga alafu anajificha watu wasije wakamuona anavyojinyonga, wakati kifo ni chake mwenyewe. Shetani anakuambia jifiche, ndio utakuwa umewakomoa. Unapokunywa sumu jifiche ili wasikuone. Shetani anakupa point, yaani wewe unaenda kujizuru alafu unajificha wasije wakakuokoa, jifiche. Hii maana yake ni nini? Shetani anapoyachukua maisha yako anakutengenezea na point, anakuambia sasa unaenda kufanya uasherati, jifiche, vaa na mchura, watu hawakufahamu. Wakati ukimwi ukikupata utateseka mwenyewe. Alafu shetani wakati unapata changamoto, yeye anatamani ufe, lakini Yesu anasema nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao. Ndio maana unapomwamini Yesu kila kitu kinaondoka, kila alichoweka shetani kinaondoka. Maana shetani anaweka makao ndani ya mtu. Shetani akiweka makao ndani ya mtu hauna amani. Shetani akiweka makao ndani ya mtu unawaza kujiua. Shetani akiweka makao ndani ya mtu ndiye anayefilisi biashara yako, ndiye anayekufanya uhangaike na dunia. Lakini Yesu anapokuja anavunja ile nyumba iliyojengwa ndani. Maana shetani anakaa ndani ya nyumba na mtu ndiyo nyumba yenyewe. Shetani akikaa ndani ya mtu ndio huyo mtu anafanya vitu vinavyoonekana vituko, ndio mtu huyo anafanya vitu vinavyoonekana vya ajabu. Na Yesu anapokuja anaivunja ile nyumba, anaondoa takataka, anaondoa vibaya, anaondoa umbea, anaondoa uasherati, anaondoa uchawi, anaondoa ile imani ya kuamini waganga, ndipo anakaa yeye. Yesu akishakaa ndani yako, kama ulikuwa unapenda disco, unaanza kupenda mikesha kanisani. Kama ulikuwa unacheza miziki ya dunia, unaanza kucheza tenzi, twende kwa Yesu, mimi na wewe, kila hatua tu, na moyo wako unakuwa na furaha, maana aliyekaa ndani ni Yesu mwenyewe. Hata mtu anapookoka, hata watu wanakuwa na amani na yeye, wanakuwa na furaha na yeye, wanashangaa, jamaa tulikuwa tunaenda naye disco, sasa amebadilika, anashika Biblia, anaenda kanisani. Wanamuuliza, vipi jamaa? Anasema huko nimeona dili linakata, nimehamia upande wa pili, huku ndiko ambako kuna baraka zangu. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Tulio kwa Yesu.
Jamani, tuna raha, tuna raha zaidi ya dunia yote. Bwana asifiwe. Ndio maana nawashangaga watu eti wanapoishi maisha ya dhambi wanasema eti huyu anafanya starehe. Yaani kunywa bia ni kufanya starehe. Mimi nashangaga kunywa bia, kutembelea magoti ni starehe. Wanasema eti anaendekeza starehe. Yaani kunywa bia, kutembelea magoti ndio starehe. Hebu tuseme ukweli. Mimi nasema hivi, watu wote, Mbalizi yote hii kama itaingia kanisani, hiyo ndio itakuwa imestarehe, imeepukana na dunia, imeepukana na mambo yote, imeepukana na uchawi, imeepukana na kila kitu. Huku ndiko kustarehe. Unapoingia kanisani unamtukuza Yesu, huku ndiko kustarehe. Unakoingia kanisani unaabudu, huku ndiko kustarehe. Unapoingia kanisani maisha yako yanabadilika, huku ndiko kustarehe. Bwana asifiwe. Ndio maana nataka niwaambie, Yesu anaokoa kile kilichopotea. Huyu kijana alikuwa amekatiwa tamaa kabisa, alikuwa amekatiwa tamaa kabisa, lakini Yesu akamuokoa, lakini Yesu akamponya. Inawezekana wako watu ambao wamefungwa, wako watu ambao wamekamatwa. Wewe mwenyewe unasema haya yanayozungumzwa ni kweli. Unajaribu kufanya yaliyo mema, lakini unajikuta unafanya yaliyo mabaya. Unajaribu kufanya kilicho chema, mara kinatokea kibaya. Na mwingine unawaza, saizi nikitoka kwenye mkutano naenda tena kufanya dhambi. Ni kwa sababu pepo mchafu hamwachi mtu, kila wakati anamtumikisha, kila wakati anamfanyisha mateso, anamtembeza kwenye njia za moto ambazo hizo njia mbele yake ni mauti. Nataka nikwambie, huu mkutano Yesu anataka iponye roho ya mtu mmoja. Yesu anataka kuokoe. Yesu anataka kuponye. Hata kama umeteseka, hata kama kwa muda mrefu yako mambo yanakutesa, lakini Yesu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Yesu anaweza kaanzisha hatua mpya katikati ya maisha yako. Yesu ana uwezo wa kuweka ustaarabu katikati ya maisha yako. Yesu ana uwezo wa kufanya uwe kiumbe kipya katikati ya maisha yako. Yesu anaweza kubadilisha historia katikati ya maisha yako. Nataka nikwambie, mtu akifungwa na pepo huyu hatusubiri kwamba aende darasani, maana darasani shule za kawaida hazifundishi habari ya mapepo. Maana unapoenda shuleni unafundishwa moja ongeza moja, hayo ni mahesabu mengine. Lakini unapokuja kwenye mkutano huu, Yesu ana hesabu yake, Yesu ana uponyaji wake, Yesu ana muujiza wake. Ukimsikiliza kwa umakini, hata sasa hatua mpya inaweza ikatokea. Haleluya, watu wa Mungu. Wangapi wanatamani kukutana na Bwana jioni ya leo? Naomba usimame ulipo sasa. Naomba usimame ulipo. Naomba usiondoke. Wote tulioko huko tusogee hapa mbele, nataka tuombe pamoja. Naomba usiondoke, wote tulioko huko nataka tusogee tuombe pamoja. Tunapoondoka mahali hapa, tuondoke tukiwa na baraka za Bwana, tuondoke tukiwa tumeiona nguvu ya Bwana, na nguvu ya Bwana inaenda kupita kwa kila mtu. Nguvu ya Bwana inakwenda kumsaidia kila mtu. Kama liko tatizo, kama liko jambo, kama kiko kitu ambacho unasema kweli hiki kitu kinanitesa, kweli haya maisha. Mwingine anafanya biashara hakuna anachokipata, ni kwa sababu amefungwa na pingu. Kila unachokifanya, unaanzisha biashara, faida yake ni madeni. Naomba usogee, nahitaji kuomba na mtu hapa. Sogea mbele, sogea mbele mara moja. Nataka tuombe pamoja hapa. Bwana anaweza kafanya kitu jioni ya leo. Bwana anaweza kafanya jambo jioni ya leo. Naomba funika macho yako. Funika macho yako. Na wewe ulioko huko nyuma unaweza kusogea kabisa. Sogea, usiogope mwana wa Mungu.
Sogea, inawezekana leo ndio siku yako. Sogea, inawezekana leo ndio siku ya kuinuliwa. Sogea, inawezekana leo ndio siku ya kutoka. Sogea, inawezekana leo ndio Bwana amekukusudia. Usiogope mtumishi wa Mungu, neema bado iko. Yesu alikuwa anatembea huku na kule, alikuwa anawaponya watu, alikuwa anawafungua watu. Hata leo bado yupo. Funika macho yako, nataka kuomba kwa ajili yako. Funika macho yako hapo ulipo. Inawezekana wewe uliyeko hapa unasema kweli neno hili limenigusa, unasema ni kweli kabisa, nahisi kifungo katika maisha yangu. Unasema ni kweli kabisa, ziko hatua natamani kurusha, lakini iko nguvu inanirudisha nyuma. Mwingine unakuta hata akilala usiku anakuta vitu vinamtokea, vitu vinamwambia maneno mabaya, labda ni maneno maovu, labda ni maneno ya kishirikina, labda ni maneno ya ajabu ajabu, labda ni majoka, labda ni kila kitu chochote kile kinachokutisha kinakutokea, kinatengeneza agano na wewe hujui ufanye nini. Yesu bado yupo. Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Ukiwa umefumba macho yako hivyo hivyo, ukiwa umefunika macho yako hivyo hivyo, wewe unayesema kwamba nataka nimpe Yesu maisha, wewe ambaye unasema nimesikia neno, nimeuona uzuri wa kuokoka. Maana unapookoka Yesu anakutua mzigo. Maana unapookoka Yesu anakufungua. Maana unapookoka pingu zinakatika. Maana unapookoka unaanza maisha mapya. Hata kama ulifungwa, wapo watu wamefungwa hata waolewi, wapo watu wamefungwa wanashindwa kufanya biashara, wako watu wamefungwa kila anapoolewa anaachika, anaolewa anaachika. Ipo roho imemfunga mtu, lakini umehudhuria mkutano huu unasema niko tayari kumpa Yesu maisha yangu. Unaweza ukanyosha mikono yako hapo hapo ulipo. Wewe ambaye unasema nataka nimpe Yesu maisha, wewe ambaye unasema niko tayari kuokoka, wewe ambaye unasema ninampenda Yesu, nataka niondokane na vifungo, nataka niondokane na mateso, niko tayari kumpa Yesu maisha ili aniokoe, na siku ya mwisho parapanda itakapolia, ili niwe miongoni mwa kanisa. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono, usiogope, unatamani kuokoka. Iko neema ya ajabu, msaidieni huyo. Asante, msogeze mbele wa utundu huyo. Na mwingine usiogope, unatamani kumpa Yesu maisha, unasema niko tayari, nataka kutoka kwenye hivi vifungo, nataka kutoka kwenye haya mateso. Sogea mbele, usiogope. Asante. Basi nataka kuomba kwa ajili ya wote. Baba, katika jina la Yesu, karibu watumishi wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba,
Baba, ninawaweka mikononi mwako watumishi wote
wako wote ambao wamesogea mahali hapa, wanayo imani mbele zako Bwana.
wameliamini neno lako Jehova.
Asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya mamlaka yako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa sababu wewe ni Mungu wa kuponya, asante kwa sababu wewe ni Mungu wa kuokoa. Kila roho iliyomshikilia binti huyu, kila roho iliyomshikilia mama huyu, hebu nyosha mikono, kuna nguvu inapita hapo. Wewe ambaye unatamani nikuombee, nyosha mikono, iko nguvu inapita katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uharibifu, mwingine umefungwa na nguvu za wachawi, mwingine umefungwa na nguvu za mapepo, mwingine umefungwa na nguvu za shirikina. Kuanzia sasa, wewe uliyeshikilia maisha yake, pokea moto, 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 pokea moto kwa jina la Yesu, pokea moto kwa jina la Yesu. Haya mwachie, haya mwachie. Wewe uliyeshikilia kifua chake, anza kuondoka muda huu, anza kuondoka muda huu. Wewe uliyeshikilia miguu, anza kuondoka muda huu. Wewe uliyeshikilia tumbo, anza kuondoka muda huu. Mwingine anachukuliwa usiku na watu wanaotisha. Naweka moto ndani yako, naweka moto ndani yako katika Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hilo tatizo likuache katika jina la Yesu. Wewe pepo uliyeshikilia maisha ya mama huyu, wewe pepo uliyeshikilia maisha ya mama huyu, wewe pepo uliyeshikilia maisha ya kijana huyu, haya, pokea moto, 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 huo moto, huo moto. Naomba wahudumu msaidie huyu katika jina la Yesu. Huyo moto unatembea, huyo moto unatembea, huyo moto unatembea.
Yesu Kristo shetani na kazi zake
Mwingine nyosha mikono, nguvu inatembea hapo katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Napitisha moto, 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 moto. Haya, fungua, haya, fungua, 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 fungua.
Kila kazi ya shetani,
Mwachie, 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 mwachie.
kila mtandao wa shetani
Aga, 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 aga. Kila roho iliyokamata maisha yako, kila roho iliyokamata maisha yako, haya, kila agano iliyosimama, pokea moto kwa jina la Yesu, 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 pokea moto kwa jina la Yesu.
hautenda mbali na maisha yako huyu. Kama kuna mtu na shida yoyote anaweza kusogea mbele muda huu. Uliye na tatizo lolote, una msiba, una mateso, una ugonjwa, hii ni zamu ya kuweka mkono juu yako.
Haya, fungua, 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 fungua. Mwingine mwenye shida sogea hapa. Mwingine ambaye una shida
Katika jina la
Narudia tena, uliye na msiba wowote na tatizo lolote, sogea mbele moja kwa moja.
yoyote sogea hapa mbele, usiogope. Katika jina la Yesu aliye hai. Sogea, sogea. Mwingine ambaye unahitaji kuombewa sogea.
Hai.
Una tatizo lako, una mateso, una magonjwa, una tatizo lolote,
Katika jina la Yesu. Moto tembea, moto tembea, moto tembea, moto tembea.
Na majeshi
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
sogea mara moja hapa mbele. Sogea mara moja hapa mbele.
Ile nguvu inatembea, ule uwezo unatembea, ile mamlaka inatembea kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Sogea mara moja, usichelewe. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, shetani na kazi zake zote nafasi ya watu hawa nakiwapisha kwa jina la Yesu.
Kila chenye kutesa na alika moto wa Roho Mtakatifu katika nguvu ya moto, nguvu ya moto, nguvu ya moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kazi zake zinaharibika na mipango yake inaharibika.
Kila pando asilolipanda Baba ninaling'oa kwa jina la Yesu.
Kila mamlaka kwenye mwili huu toka juu ya huyu kwa jina la Yesu, mwachie Yesu, toka kwa jina la Yesu, aweke huru tangu sasa na katika uzima na moto na katika mwili
Pando la Yesu, pando pando ya shikino, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea moto, pokea moto, moto ingia, moto ingia, moto ingia, moto ingia, moto ingia, moto ingia, moto ingia. Tembea haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia.
iweke huru kwa jina la Yesu. Aponya kazi zake na kuwapisha mara moja
Wewe unatengeneza agano lake.
huru kwa jina la Yesu Kristo. Wacha huru tangu sasa na uzima
Moto huo, moto huo, moto huo,
weke huru kwa jina la Yesu.
Hayachia,
Mipango yako kinyume na mipango yako
hayachia, hayachia,
kwa jina la Yesu Kristo inawasha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu.
na mamlaka za giza
Katika jina
juu yake
Moto
na
ingia,
kusanya mzigo.
moto
Kusanya mizigo.
Moto moto,